Mzee wangu, tunafanyeje? We kwani hizi pesa uzitaki daktari? Nazitaka, nazitaka sana tu, na ningelikuwa na uwezo ningekusetia yule binti akubali, kwa sababu mimi toka nifungue dispensary sijawahi kuingiza milioni 20 kwa dakika 5. Basi kamlete mkeo ili ujishindie hiki kibunda. Sasa mbona unatoa macho Dr. Sengo? Nimekuuliza hii pesa unaitaka huitaki? Hiyo pesa mimi ndiyo naitaka. Ndo nimekwambia sasa, yule binti huu mchezo kaukataa, umeona? Mchezo wa dakika 5 tu kwa milioni 20. Sasa nilikuwa naomba basi nipatie mkeo acheze huu mchezo kwa dakika 5 tu ili mchukue hizo milioni 20. Mjinga kweli. Nadhani masharti hayo, hii pesa nachukua hii. Okay, sawa, mimi nitakupatia mke wangu. Sasa mbona unatoa macho tena mzee Zumbe? Mimi niko tayari kukupatia mke wangu ili nipate hicho kiasi cha pesa milioni 20, kwa sababu haiwezekani. Mimi siwezi kuacha pesa nyingi kwa dakika chache hizo, wakati hospitali yangu hii dispensary yangu nafanya kazi nenda rudi, hiyo milioni 20 naweza nikaingiza ndani ya siku 2 au 3. Leo dakika 5 tu, dakika 5 tu milioni 20. Kwa nini niziache? Siwezi kuacha pesa hizo. We sema kama unamtaka saizi nikamchukue mke wangu nimlete. Ma kweli leo nimekutana na jitu kulaanina kweli kweli. Kumbe Dr. Sengo nawe unakaukulanina fulani hivi. Lakini nimeipenda hiyo. Hakika wewe ndio mwanaume wa kwanza kunikubalia mimi nifanye jambo na mkeo kwa shilingi milioni 20. Nakushukuru sana we bwana we. Hakika hii itakuwa historia katika maisha yangu. Au umefyatuka akili, si akili zako hizo. Maana watu wenye masharubu yalolala namna hiyo kama miguu ya mende sometime vichwa vinakuaga vimefyatuka. Lakini wewe si daktari mganga mkubwa wewe, hauwezi kuwa na akili zilizofyatuka. Hizo ni akili zako kabisa. Basi mimi nimekubali, mlete mkeo nikupatie kibunda hicho. Zumbe, hebu ngoja nikutoe wasiwasi kidogo, maana naona kidogo kama una wasiwasi na mimi. Mimi sio punguani, sio mwenda wazimu mimi. Mimi sio bwabwa pila kiasi hicho, sijui na kabwegele. Hizi ni akili zangu mwenyewe timamu. My mind is very clean. Mwenyewe maamuzi yangu, decision, nimekubali kwenda kumchukua mke wangu uje ufanye naye majaribio hapa kwa kiasi cha pesa hicho milioni 20. Sasa mimi ninachokitaka uniingizie kwanza hiyo pesa ili mimi niende nikamchukue mke wangu. Pesa keshi kwa keshi, tupeane keshi kwa keshi. Niingizie hiyo pesa haraka haraka kwanza. Nikuingizie pesa tena wakati mzigo bado sijauona. Wewe unataka kuniuzia mbuzi kwenye gunia? Koo kwa koo, mimi nikiingiza pesa mzigo nao nauona huu hapa live bila chenga. Aha, okay, anyway. Kwa hiyo unataka nikimfikisha hapa umuone halafu ndio ufanye malipo, si ndio? Ndio maana yake hiyo. We have to do it transparent. Maana hii sio biashara madawa kulevya hii. Hii biashara ya wazi. Lazima nimuone kwanza huyo mwanamke halafu ndo nitakupatia pesa. Okay, sawa, sio shida hiyo. Ilimradi tu mimi pesa yangu niipate na mimi nitakupatia unachokitaka. Kwa hiyo naomba unipe dakika 20 nifike nyumbani nikamchukue mke wangu nimlete. Sawa. Okay. Fanya haraka basi. Dakika 20. Maana mimi na upwipwi hapa sielewi, upwiru umenishika kweli kweli. Ama kweli tangu nzaliwe sijawahi kuona daktari mbumbumbu kama huyu. Ni daktari ndiyo, anamiliki hospitali ndiyo, lakini mbumbumbu, hana akili timamu, ni mwenda wazimu kweli. Yaani Bakari Kiboga na ukabwela wake ule, hana kitu chochote kile ndani. Masikini wa kutupa, alinkatilia katu katu kunikabidhi mkewe kwa usiku mmoja ili nimsaidie kila kitu, nimpe na pesa, lakini hili limekubali. Ama kweli watu hutofautiana, wadhifa na madaraka na utajiri hauwezi kumfanya mtu awe mbwimbwimbwi namna hii. Mbwimbwimbwi kautoa wapi huyu? Madam, nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Umenipa kampani ya kutosha sana. Nilikuwa nimekaa peke yangu pale kinyonge, kinyonge, kinyonge. Lakini wewe umeniamsha, umenichezesha kidogo, angalau najisikia vizuri. Nilikuwa naomba sasa nirudi mezani nikaendelee kupiga maji kwa sababu bado nina kiu.
Mimi huwa napendaga kulewa sana, bado sijalewa kabisa yani.
Ka jamani, babangu kipara handsome, mbona unanifanyia hivyo? Lakini kipara wangu, yaani mimi ndo kwanza vibe limeanza kupanda, unataka kunikimbia tena? Mimi nataka kucheza na wewe bwana.
Aha, sio hivyo bwana. Mimi siwezi kukukimbia mlimbwende. Nikukimbie mimi wewe jamani kweli? Si nitakuwa mwenda wazimu au sio lijali. Kwanza mimi nimefurahi sana. Bado nina wenge hapa, ngoja nikale bia kwanza. Nikilewa ndo nitaelewa ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu haiwezekani mimi toka nianze kuja kulewa kwenye hii baa sijawahi kushobokewa na mwanamke. Leo ndo mara yangu ya kwanza, nimechanganyikiwa, nimevurugwa. Ah, hebu ngoja nikalewe kwanza.
Nauli nalinga bebi, jamani,
Wewe si bado upo mama yangu au unaondoka?
mimi bado nipo, siwezi kuondoka saizi. Lakini kama nilivyokwambia toka mwanzo kwamba mi situmii pombe, sinywi, nimekuja tu kucheza mziki. Na wewe sasa hivi ndo unanikataa hivyo, unanikimbia jamani, nitakuwa nimebaki hapa lonely lonely jamani. Lakini anyway, sio shida, we nenda kalewe, lakini nitakusubiri hadi utakapomaliza kulewa. Nakuomba kitu kimoja, ukimaliza tuondoke wote nyumbani. Twende wote basi nyumbani kwangu leo jamani, babangu, si ndio utanikubalia twende wote nyumbani?
Twende wote nyumbani kwako tena? Kuna nini? Kuna ishu gani huko?
Basi tu ni kampani, afu leo najisikia kuogopa ogopa hizi radi na mamvua yanaonyesha haya, naogopa kweli kukaa peke yangu ndani. Ukanipe kampani tu angalau tukiwa wawili nitajisikia furaha.
Hivyo ni mtu au jini? Hivi wewe ni mtu au jini? Kwani huku baa umefata nini wewe? Mbona sikuelewi jamani? Hatumii pombe, kaja klabu usiku ba. Alafu anataka niende nikalale kwake. Anataka kunigema nini wewe? Na rangi yake sielewi. Rangi ya rangi sijui. Blue sio blue, njano sio njano. Okay, anyway, ngoja nikalewe kwanza. Nikishalewa ndio kichwa changu kitaniamuru niende au nisiende.
Mwalimu, kuna shida, kuna kitu hakiko sawa kabisa, kuna kitu hakiko sawa. Nilikuwa namtafuta mwalimu wa michezo, umeona bwana, nikakumbuka mara ya mwisho nilimwacha kwenye chumba kile cha ambacho huwa tunakunywa chai mle walimu. Nimeingia namkuta mwalimu wa michezo, nguo za mwalimu wa michezo, lakini uso ni ngedere, amekuwa nyani, sijui ngedere, sijui tumbili yule, hata sielewi kabisa ni kitu gani kimetokea.
Ah, mie nalegea, nachoka kabisa, kwa sababu wewe ndo umekuja kunilegeza zaidi. Mie hapa penyewe nina likesi. Bosi wetu msimamizi mkuu wa hii shule Bwana Gura mkapotea, haonekani, siku ya tatu hajafika kazini. Leo tena waja kunipa kesi nyingine, sijui huyo mwalimu wa michezo kageuka ngedere, tumbili, tumbili gani wa ajabu.
Sasa wewe ulikuwa unategemea hizi taarifa nikampe nani eti? Eti mwalimu, nikampe nani hizi taarifa? Mimi ni msimamizi tu, nimekuja kusimamia mtihani. Wewe ndio mwalimu uliobaki tu hapa kwenye hii shule, na taarifa ambayo nimekuja kukupa ni live bila chenga, sio uongo. Nyanyuka twende ukamuone, twende ukamuone mwalimu wa michezo amegeuka kuwa ngedere kweli. Ngedere ni mauzauza kwa kweli hii shule.
I'm tired. I'm little tired. Nishachoka, nalegea. Hapa penyewe kunyanyuka tu, wacha kutembea hadi huko kwenda kumwangalia huyo ngedere. Hapa nishachoka, hata kusimama siwezi, nalegea. Walahi na kuomba msimamizi, nenda kaendelee kusimamia mtihani. Mambo ya hapa hayo hayajakuleta. Mi nalegea, nachoka.
Mbona hiki nacho kituko? Hiki si kituko nacho hiki. Sasa unalegezwa na kipi? Wewe unalegezwa na kipi? Na wewe ndio umebaki hapa. Mimi hakuna mtu mwingine ambaye naweza kushirikiana naye kwenye upande wa hapo wenyeji wa shule zaidi yako. Ukilegea hivyo mimi nitamwambia nani matatizo ambayo yanatokea? Shule yenu yenyewe ina mauzauza kibao, kede kede, utumbo mtupu. Halafu bado tu wewe unasema unalegea. Hebu nyanyuka bwana, nyanyuka.
Sawe usinipelekeshe hivyo. Nishakwambia nalegea, lege lege, nachoka. Siwezi kusimama, miguu yantetela huku, siwezi. Yani uloto sina, umeelewa eh? Sawe nenda kafanye kazi ya kusimamia mtihani. Hayo mengine niachie mie, nitakwenda kwa muda wangu kwenda kumuona huyo ngedere.
Mtihani kwa kweli. Yaani hapa mimi Sijaja kusimamia mtihani mmoja. Hii ni mitihani zaidi ya miwili mitatu. Darasani kwenye chumba cha mtihani kuna mtihani, na huku tena ofisini walimu mitihani, yani ni mitihani chungu mzima. Shemtoe, hivi unajua baba yako ni sijui ni mtukane, ila basi baba yako kagoma, kakataa kata kata, eti katu katu limekataa kuja kuishi kwenye jumba la kifahari kama hili. Jamani, Bakari Kiboga, eh? Mtu kaamua kutusaidia. Angalia sasa mazingira yalivyokuwa mazuri, mazingira tulivu, kuna AC ya kutosha jamani. Na msimu wa mvua huu jamani, ili banda litamdondokea yule baba. Muache tu, mimi nimeondoka. Nikamwambia we baba, kama umekataa kwenda kuishi kwenye jumba la kifahari, potelea pwete, mimi naondoka, siko tayari. Unajua Masha, Bakari Kiboga tuseme sijui ni wivu, kwa sababu tukisema wivu ni uongo. Kwa umri uliofikia sasa hivi sidhani kama kuna haja tena ya kuanza kuoneana wivu. Nyie saizi mmezeeka, mmekuwa watu wazima. Sasa mzee, wivu wa nini mzee? Ule umri ukashazeeka yule, eh? Sasa angalia, kijana watu kaamua kutusaidia kuja kuishi kwenye nyumba yake ya kifahari, kama unavyoona nyumba hadi vitasha vya dhahabu, alafu mtu anakataa. Kweli unakataa bahati kama hiyo iliyoje? Damu ya umaskini inamsumbua yule. Unajua yule ukoo wao wote, ukoo wao unavyomuona Bakari Kiboga ndio vile vile. Hakuna hata mtu mmoja ambaye ana baskeli bovu. Hata baskeli bovu hawana. Hawana wanachomiliki. Kwa hiyo anavyoona hivi vitu vya anasa anasa, utajiri, yeye anaona kama ni vitu ambavyo kwa kweli ni vitu vya ajabu kwake. Sasa mimi mwanangu, mimi siko tayari kuendeshwa na mwanaume wakati naona kabisa kuna mtu ambaye anaweza kutubadilishia maisha. Huyu kijana tukikaa naye vizuri, huyu atatubadilishia maisha yetu. Tutaacha kabisa kufedheheka mtaani. Mimi nimemkimbia yule mwanaume, atajua yeye mwenyewe. Akiamua kuja sawa, hataki basi ataishi huko nyumbani peke yake. Achana naye, sisi tutulie zetu hapa tuponde maisha. Achana naye kabisa.
Ah, sasa yuko akaenda wapi tena? Demu wangu, demu wangu, jamani, ya demu wangu kwa. DJ, hebu zima kwanza mziki bwana.
Nini kwani?
Nini tena?
Vipi tena?
Demu wangu simuoni, simuoni demu wangu alikuwepo hapa. Alikuwa na rangi fulani hivi, kavaa nguo nyeusi, kilemba cheusi, alafu alikuwa na rangi hivi tofauti na nyie. Yuko wapi demu wangu? Wewe ita demu wangu hujamuona? Oh, ina maana haunisikii au unafanya makusudi ili nianzishe timbwili humu ndani. Demu wangu namtaka, demu wangu anaitwa Bikachara, alikuwepo humu ndani, ana rangi hivi fulani tofauti na nyie. Demu wangu yuko wapi waiter? Waiter, demu wangu yuko wapi?
Kwani yule ni demu wako? Mbona kuna daktari mmoja amekuja hapa amemchukua akaondoka naye?
Daktari? How?